Moja kwa moja kwenye taarifa ambayo inaendelea kugonga vichwa vya habari ni kwamba manusura wa tukio la jana ambapo basi lililokuwa limewabeba wanakwaya wa kanisa la Katoliki la Mwingi lilizama katika mto Enziu, wanasema ajali hiyo ingeepukika laiti daraja hilo lingekamilishwa kujengwa. Juhudi za kutoa miili zaidi ambayo bado imenaswa zinaendelea.
Kufika katikati tukasikia kuna mko ya gari ikienda ikisonga kidogo hivi, kumbe gari ilikuwa inakanyaga shimo kidogo hivi kwa hiyo drift. You see, as if that drift was very narrow. So gari ikanyaga hiyo shimo na ika lose balance, na venye maji ilikuwa na nguvu ikakuja ikaisway na ikaingia na kichwa kwanza, then the rest of the body came. Inside the bus there's a lot of commotion. Children crying, women, young wanaume. Within few seconds there was darkness. Basi imezama. You could only see very, very vague voices from other people.
Baadhi ya wale Mungu amewaita kwake, mmoja ni bibi yangu na mwingine ni mtoto wa kazini yangu. Kwa hivyo kile mimi naweza sema ni mzidi kutuombea ili Mungu aweze kutufariji na tupate nguvu na pia watoto.
Hatujawaona na hatujui wako wapi. Mmoja wao akiwa mwanafunzi mmoja wa KMTC anayefahamika kama Josephat Kweta Kanundu. Alikuwa mwaka wa kwanza semesta ya pili na anafanya clinical medicine. So tunaomba tu serikali isaidie.
This is not the first time, and therefore it is painful to see something like this happen when it has happened before. The bodies that have already been retrieved right now are over 23. We have more bodies in the bus. I am told about 8 people have been saved, and we have also 4 children that have been saved.